ALISHA WAHI KUPENDWA na msichana mrembo sana alafu ukaogopa kuwa naye?
Ah!
Naanzia wapi kuogopa?
Sio Ima. Bora sisi.
Mimi naanzia wapi kuogopa?
Ah, sio wewe Ima, una moyo huo.
Mimi nakwambia kwanza, hiyo ni ndoto ya wanaume wengi, ni kupendwa na msichana mkali.
Haiwezekani.
Eh.
Wanatwenda kwenye kitambo kile tukamsikia.
Tutaongea alafu eh?
Yeah.
Kitambo kile.
G-NAKO G Warawara the Kankara Finest of R kutoka Weusi Kampuni. Yeah. Kilichotokea mimi wakati nasoma, wakati ndo haya mambo naanzaanza, nilipokuwa nasoma karibu tulikuwa na kama shule nyingine ya wasichana. Kwa hivyo haya mambo yalikuwa yanafanyika kwa ukaribu zaidi, hakukuwa na mambo ya mabarua barua mengi, tulikuwa tunakutana kabisa. Kwa hivyo na kipindi hicho unajua of course simu zilikuwa zipo, lakini tulikuwa tunakutana kwa sababu tupo karibu. Kwa hivyo kila tukikuwa weekend tukitoka, labda ile tunaruhusiwa kwenda kama masaa mawili hivi kwenda kufanya shopping na nini, tunakutana. Mimi nilikuwa muoga. Nilikuwa muoga sana na nakumbuka kipindi hicho hata wakati naanza anza haya mambo kuna mdada alikuwa ananipenda sana, lakini baadaye nikawa nashindwa kufanya lolote na yeye anashindwa kufanya lolote, lakini ashanionyesha ishara zote kwamba ananipenda. Basi washikaji walikuwa wananicheka sana kitaa. Unajua kabisa wewe yani bwege mtoto huyu hapa mbona kama muondoko, lakini mzee vipi unambwanda?
Kitambo kile.
Yaani namna ambavyo G-NAKO anaelezea upole wake kama mimi tu, yani mimi
Yaani wewe sasa ushafukuzwa shule. Kabla washikaji hawajakaa vikao, wewe ushafukuzwa.
Ushaharibu, ushaharibu.
Lakini hiyo inatokea, unajua kuna mtoto mwingine unaweza akakutana naye kwa sababu hivi huyu nikitaka huyu nani anammiliki, afu unakuta kumbe kafa kwako.
Na pia na ugeni nao.
Afu unamwangalia una hana gharama, nakwambia mimi wa gharama, ila kwako mimi sijafuata gharama.
Unajua Mpoki, enzi ya shule mi ni kwa kichwa sana.
Mapenzi tu.
Kwa hiyo nilikuwa napendwa sana na wasichana.
Na wasichana. Na utulivu wako pia.
Lakini mimi nilikuwa mdogo, mimi sijui. Sijui.
Wewe umeanza kujua baada ya miaka mingapi?
Sasa maswali gani haya?
Unaonekana umeanza kujua kabla yetu sisi hapa.
Wazi. Mbona swali jepesi tu hilo Ima.
Katikati unaonekana waliojua mapema ni wewe.
Kama mwili ulikuwa tayari kabla ya akili yake hata kupevuka tayari.
Mama ushasema mimi nilikuwa kichwa, mimi kiwiliwili. Ya mambo ufundishwi bwana.
Yanakuja automatic.
Ah, mtoto mkali.
Sawa, wewe nilikwambia hapa.
Eh?
Hapa.
Eh, hapa.
Hapa. Umesahau.
Sio huku. Ah, ila watoto wakali bwana wako wachache sana dunia hii.
Eh?
Wachache sana. Unaweza kukuta kijiji kimoja yuko peke yake. Na anagombania hadi na mkuu wa wilaya.
Naam.